Okay, kama ilivyokuwa ni ada ama jukumu langu au wajibu wangu kuweza kujuza kila ambacho kinachoendelea katika ukanda wa soka. Leo pale mitaa ya Jangwani ama nakwambia kwamba makao makuu ya Dar Young Africans pale Jangwani kwenyewe, kuna mkutano ambapo alikuwa ameweza kufanya ili kuweza kuwasilisha mambo ambayo atakaweza kujiri ama kuwepo hiyo siku ya Jumapili, wenyewe anakuambia siku ya wananchi. Katika huo mkutano ambao ameweza kufanyika masaa machache yaliyopita, nikimaanisha katika masaa mawili ama matatu yaliweza kupita, maana ilikuwa kama dakika saa 5 hivi kamili. Katika huo mkutano bwana aliweza kuonekana ama kupromotiwa mwamba mmoja kutoka huko kusini, nikimaanisha Mtwara, si mwingine bali ni Harmonize au mwenyewe anakuambia Konde Boy. Huyu mwamba ameweza kuoneshwa ama kuweza kutathminiwa kwamba huenda katika miongoni mwa listi ya wasanii ambao atakaenda kutumbuiza siku hiyo ya mwananchi, basi yeye pia ataweza kuonekana ama kutoweza kukosekana. Shauku nyingi na maswali mengi kwa wapenzi wa soka ama mashabiki wa Young Africans ni kuelekea siku hiyo ya wananchi. Miongoni mwa vitu ambavyo walikuwa wakivisubiri kwa hamu ni kushuhudia ama kuweza kusikia wale wasanii wakubwa ama kutumbuiza ama kuleta burudani ya hali ya juu ni wapi, ama ni nani ambaye atakaweza kukuwepo siku hiyo ya wananchi, ikiwa kama ni msanii ambaye ataenda kuleta hamasa ama kuleta chachu ya burudani katika hiyo siku ya wananchi. Lakini mmoja wapo tumeweza kumshuhudia leo Harmonize, na hata nyimbo pia ameweza kuitoa ama ameweza kuipromo siku hii ya mkutano leo hapo, ili kuweza kujulikana kwamba nipo tayari na nimejiandaa kuelekea siku ya mwananchi, na nyimbo yangu ambayo nimeweza kuipatia ama kuweza kuiandaa kwa ajili ya siku ya mwananchi ni hii hapa, na nyimbo yake pia ipo. Kama ukitaka kufuatilia ama kuweza kujua nyimbo yake zaidi, basi pita kule katika Instagram ya wananchi ili uweze kuisikia nyimbo yao nzima, maana hapo katoa boko nyingi kweli kweli, tambo za hali ya juu ili kuweza kuisifia timu ya wananchi ama timu ya Dar Young Africans. Kwa hiyo mengi na makubwa ili kuweza kujua zaidi wa mashabiki ama wasanii ambao wataweza kukuwepo ama kuweza kujiri siku hiyo ya wananchi, siku ya Yanga Day, basi endelea kusalia hapa katika Wabobezi TV ili kuweza kujua na kuweza kutambua yapi ambayo atakaweza kuendelea kujiri, maana tumebakisha kama siku mbili ama siku nusu siku mbili, maana ukisema siku mbili kwa itakuwa si sawa kwa sababu leo siku ishaisha. Kwa hiyo tuseme kwamba tumebakia siku mbili ama nusu siku tatu kuelekea siku ya mwananchi. Kwa mengi na mazuri na makubwa kuhusiana na siku hizo mbili, nikimaisha siku ya mwananchi na siku ya Simba Day, basi endelea kufuatilia ama kusalia hapa katika page zetu za Wabobezi TV ili kuweza kujua yote ambayo yanapaswa wewe kujua ama kuweza wewe kuhitaji kufahamu. Langu jina ni Sabrina Mohamed, endelea kulike, comment, share na kusubscribe.